Hujambo mpenzi msikilizaji, mtazamaji wangu popote ulipo, karibu ndani ya kipindi chetu almaarufu Kazi ni Kazi. Yaani kila siku tunasema kwamba mkono yangu riziki yangu. Langu jina ni Otieno Rogers. Na leo hii katika matembezi yangu ama pitapita zangu nimeweza kumtembelea mwanabiashara mmoja katika soko moja ambapo nitakuwa nazungumza naye apate kujitambulisha, tupate kumjua. Bila shaka niruhusu nipate kumkaribisha apate kuzungumza. Mwenzangu, hujambo?
Naam, sijambo.
Hali yako vipi?
Nipo salama, labda wewe.
Mi pia niko shwari. Labda kutueleza tu labda umeshinda vipi?
Nimeshinda poa.
Na bila shaka ningependelea uweze kuchukua muda mfupi iwezekanavyo ujitambulishe tukujue.
Haya, kwa majina naitwa Dada Bridget Chimoli, mfanyabiashara katika mtaa huu wa Sigalagala.
Labda kutueleza tu kwamba labda ulianza kazi hii lini?
Nilianza kazi hii kitambo mwaka wa 2019. Nilianza na biashara ndogo. 2023 ndo nikafungua hili biashara.
Unajua labda kuna mtu ambaye anatazamia ambaye hajui ni kazi gani haswa.
Kazi ni ya kazi, nauza malimali, hizo ni vitu za stima, beddings, electrical na plastics. Yeah.
Labda ningependelea uweze kuzitaja labda baadhi zao.
Baadhi ya vitu ninavyouza ni mattress, duvets, woofers, TVs, meza, vikombe, sahani, chargers, electrical engineering equipments, boots na kadhalika.
Na labda historia fupi ya biashara hii, labda ilianza vipi? Historia fupi.
Biashara hii ilianza vizuri, haikuwa mbaya sana, but muda inaposonga ndo unajua uzuri wa biashara. Ikianza kuna changamoto moja, mbili, tatu, kukaribisha wageni, maybe kuzungumza na wageni, watu tofauti unaandamana nao.
Na labda kutueleza kwamba labda wateja wako wanatoka wapi sana sana.
Wateja wangu ni sana sana wanafunzi, wakazi wa mtaa hii pia ni wateja wangu wakubwa sana. Yani,
Na unafanya vipi kuhakikisha kwamba wateja wako wa kila siku wanarudi? Unafanya vipi kuhakikisha wazungu wanasema to maintain the customers?
I maintain the customers. Maybe unaweza pata mtu amekuja kununua duvet, mteja wa kawaida, unampunguzia bei mara moja moja. Sometimes unaweza mpea kama kikombe ama sahani, umwambie asanti, urudi tena. Alafu pia customer service, unavyomkabiliana nao, juu pia kukabiliana nao pia inataka akili kidogo, alafu ndo wanarudi.
Na labda umewahi labda kabiliana na mteja mgumu pale, labda kama hali kama imewahi tokea wakati wa kazi,
Yeah, wengi sana.
na labda unakumbana na wakati ambapo unakumbana nayo unafanya vipi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari?
Mara mingi unawaelezea ili wapate maarifa. Kwa mfano, unaweza pata mtu amenunua kitu kama thamosi, ameenda nayo, amelala nayo siku moja, anakuambia inapoesha. So unajaribu kuwaelezea thamo inakuja kwa viwango vingi. So kuchagua ndani inapoesha na haipoeshi ni ngumu. Alafu namwambia naweza kubadilishia hii lakini ya next ujue iko hivi, so unapata anatembeza.
Na labda kuna mtu ambaye unafanya naye kazi ama unafanya peke yako kwa sasa?
Niko na mtu yuko,
Na labda kwa sasa ni mmoja ama wangapi hivi?
ni mmoja kwa sasa.
Na labda tunaweza zungumza naye, labda tupe tu salamu, unaweza muita.
Yeah. Clario.
Oh dada, hujambo? Hali yako vipi? Unaweza sogea tu hivi ili utokee kwa kamera. Hali yako vipi?
Niko poa,
Unahisi vipi kufanya kazi pamoja na dadangu hapa?
nahisi poa, nahisi niko free.
Na labda hujajitambulisha pale tupate kujua labda we pia.
Mi kwa majina naitwa Clarion.
Clarion, labda mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapa hii area.
Wewe ni mkazi wa area. Asante sana kwa kutusalimia hapa. Uwe na wakati mwema.
Pia nawe.
Asante.
Shukran dada kwa kutuitia labda mmoja wa wajakazi wako.
Asante.
Na labda kwa changamoto ni kama zipi ambazo unapitia?
Changamoto mingi ni customer satisfaction, kuwaridhisha wateja wangu. Unapata kila mtu anakuja na tabia zake, hiyo tabia tofauti ya kukabiliana naye, hiyo ndio changamoto kubwa zaidi ya.
Na labda changamoto ndogo ndogo zingine moja, mbili au tatu.
Kwa saizi sijakabiliana na changamoto. Yeah.
Na labda kutueleza kwamba labda manufaa ambayo kazi hii imeweza kukupa.
Ya kwanza imenifunza nijue kutafuta kama mwanamke. Sasa hizi hata mtu in case nibaki peke yangu ama nitafanyika, nitajua nitatafuta 1 2 3 na nilishe watoto wangu ama na familia yangu. Kingine kazi hii imenifunza kuongea na watu, hiyo ndo kitu cha maana. Hiyo
Na unafungua saa ngapi na unafunga saa ngapi?
mi hufungua saa 2 kamili na nafunga saa 1 kamili.
Ya jioni.
Yeah.
Na kati ya saa 12 hadi saa 1, labda wakati gani unahisi ama unaona kwamba unaionea kwamba kazi hukuwa nzuri?
Kazi na wanafunzi, kazi hukuwa nzuri huku saa 1 mpaka saa 3 usiku. Lakini pia ina changamoto mingi. You saw students are very funny. Unaweza pata watu wanangoja usiku wafanye vitu zao kama umezubaa kidogo. Yeah.
Na labda changamoto kama wizi imewahi tokea katika duka lako?
Hapana.
Ehe. Unajua watu wengi wakati ambapo wanaanza biashara utapata kwamba mtu anaanza biashara kisha labda inafeli. Siri ni gani?
Siri ni kwa biashara, siri moja ni ujue kubalance. Balance life na business. Watu wengi mara mingi huwa wakifanya biashara maisha inaenda juu kidogo, but kwa biashara haitaki hivyo. Juu ukipeleka maisha juu itarudi chini, alafu madeni pia.
Unajiona wapi baada ya miaka 5, ama niseme kwamba unajiona wapi miaka 5 zijazo?
Najiona nikiwa na biashara kubwa zaidi kuliko hili, kubwa zaidi.
Na labda kuna tawi lolote umefungua sehemu nyingine?
Matawi mostly ni za gas. Huwa na deal na gas. Moja iko Sigalagala kwa junction kwa highway, nyingine iko Sabatia, zingine ziko town. Yeah.
Na changamoto ya kufungua matawi ama branches ni kama gani?
Hiyo ku record keeping inakuanga ngumu sana. Yeah.
Labda kumewahi tokea labda niseme short ama upungufu pale kwa matawi ambayo umeyafungua?
Yeah, hukua lakini si kila mara. Yeah.
Ningependelea kufika pale uweze kumpa ushauri mwanadada ambaye labda yuko pale ameketi tu hana kazi ya kufanya.
Kwa wanadada naweza wapa washauri, hata wanaume. Ukipata pesa kidogo, anza biashara na pesa yenye uko nayo. Usifikirie biashara huanza na pesa mingi. Hapana. Unaanza na pesa kidogo, then inajipanda, then ukuwe na adabu. That is, hiyo pesa usitumie kwa njia mbaya. Yeah, alafu usijiekelee marafiki wengi sana kwa mwili. Yeah.
Na labda unajua nikitazamia kwenye kronometa yangu na muda umeyoyoma zaidi, na kabla tutamatishe, ningependa uweze kutuambia kwamba ni kipi ambacho kinakufanya kila siku kuendelea, ni kipi ambacho kinakupa motisha kila siku ya kuendelea?
Kinachonipa motisha ni saizi naweza lisha watoto wangu. Hiyo kuamka asubuhi sina uvivu, lazima niamke nitoke, nisaidie familia yangu, nilishe watoto na kadhalika.
Shukran sana kwa muda wako, na kabla nitamatishe, ningependelea pale uweze kutuambia jinsi ambavyo labda kuna mtu ambaye anatazamia angependa labda kutaka bidhaa hizi ama angependa labda kuzungumza nawe moja kwa moja. Unapatikana vipi? Unaweza tupa lokesheni ama maeneo pamoja na labda nambari ya simu ama popote ambapo labda mitandao za kijamii popote ambapo unapatikana.
Mimi napatikana Sigalagala Hiyo tu area Sigalagala, ukinitafuta utanipata. Na jina la duka ni Braque Merchants.
Tafadhali rudia.
Braque Merchants. Yeah. Nambari ya simu ni 0769804511. Yeah.
Unaweza rudia labda kwa lugha ya Kizungu ama Kimombo, labda kuna mtu haelewi Kiswahili.
0769804511. Yeah.
Shukran kwa muda wako. Asante sana.
Karibu.
Na mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wangu, kufikia pale ni ruhusu basi niweze kutia kikomo. Imekuwa ni kipindi cha Kazi ni Kazi, ama ukipenda unaweza sema kwamba mikono yangu riziki yangu. Kufikia hapo tupatane wakati mwingine. Langu jina ni Otieno Rogers.